Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Coco Beach Dar es Salaam, ambapo jioni ya leo kumetokea tukio lenye kushtusha na kuvuta hisia za kusanyiko kubwa la watu ambao wamefika eneo hili, na hii ni mara baada ya kuopolewa mwili ambao ulizama wa mtu ambaye alikuwa akiogelea hapa na akapata changamoto ya kuzidiwa na maji ama nguvu ya maji na kuzama. Na hichi unachokiona nyuma yangu sasa ni maofisa usalama, lakini pia maofisa wa afya kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa eneo hili la Coco Beach Dar es Salaam ambao wamefika hapa sasa kwa ajili ya kuuondoa mwili huu kutoka eneo hili la ufukwe kuelekea hospitali katika eneo la kutunza maiti, tayari kabisa kwa ajili ya taratibu nyingine za kuweza kumpumzisha mpendwa wetu ambaye amepata ama amekutana na changamoto hiyo ya kupoteza maisha kutokana na kuzidiwa na nguvu ya maji wakati akiendelea na shughuli za kuogelea hapa katika fukwe hizi za Coco Beach. Na kama ambavyo unaona maofisa hao wa afya pamoja na maofisa wa usalama wa eneo hili la Coco Beach wamekwisha kufika hapa na wanautoa mwili huo sasa kutoka katika ufukwe huu tayari kabisa kwa ajili ya kupelekwa hospitalini ambapo utahifadhiwa na kuruhusu taratibu nyingine za familia kuweza kupumzisha. Ni tukio ambalo limevuta hisia za watu wengi kama ambavyo unaona mjumuiko wa watu ukiwa umeshikwa na butwaa mara baada ya kutokea kwa changamoto hiyo. Lakini tutapata nafasi hapa ya kuzungumza na mashuhuda mbalimbali ambao wamekuwepo wakati wa kutokea kwa tukio hili, lakini pia kama tutapata nafasi ya kuzungumza na wanafamilia pia tutazungumza na wenyewe ambao walikuwa wameambatana na muhusika.
Jina naitwa Mololo Abel Mwaisumo, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Oysterbay.
Ni tukio la kusikitisha, labda kwa namna ambavyo umelipokea ama taarifa hizi zilikufikia, ni tukio limekuwa kwenye taswira gani?
Kwa kweli hili tukio limenisikitisha sana. Leo mimi katika kutekeleza majukumu yangu ya kazi nilipigiwa simu, ilikuwa saa 11 kasoro nikiwa ofisini, ilibidi nitoke nije kwenye eneo la tukio kuangalia nini kinaendelea, kwa sababu niliambiwa kuna mtu amezama kwenye maji na mwili wake umeokotwa. Sasa bahati nzuri nimefika kwenye eneo la ambalo tukio hilo limetokea, ilikuwa ni saa 11 na dakika 20, na nikafika hapa nikajiridhisha, nikakuta mwili wa huyo marehemu ambao huko hapa umeshaokolewa na hawa watu wetu wa Coco Beach ambao tunaita Beach Boys, ambao tuliwaweka kwa ajili ya kuangalia usalama wa bahari endapo kunakuwa kunatokea mtu amezama kwenye maji ili kupata wokovu, kwa sababu bahari ni kubwa sana. Hatuwezi tukaimanage yote, lakini kupitia hawa watu wa Beach Boy inatusaidia pia, wanatusaidia kwenye usalama wa baharini. Lakini sasa bahati mbaya huyu alikuja na ndugu zake, wakawa wanaogelea, ndugu zake akaachana nao upande mmoja, wakawa kwa upande mwingine, na yeye akawa yuko upande mwingine, alikuwa amevaa pira. Sasa kwa taarifa ambazo nimezipata hapa ni kwamba maji yalimshinda, kwa sababu pia nimeambiwa kuwa alikuwa ameshapata kinywaji kidogo, na kama mnavyojua desturi ya maji na pombe ni vitu viwili tofauti. Kwa maji yalikuja akamzidi, akaenda kwenye kina kirefu, baadaye akapotea kama muda wa dakika 20. Baadaye kama ndani ya dakika 45 mwili ukarudishwa na maji, marehemu alishakuwa marehemu. Kwa ndugu ndo walikuwa wanatoa maelezo kwa ajili ya kuelezea tukio zima, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa Oysterbay nimefika eneo hili ili kuhakikisha taratibu zote zinafuata za kisheria kwa ajili ya kumuhifadhi mwenzetu ambaye ametangulia mbele za haki, na pia nimekuja ili pia kuwahasa na wakazi, wananchi pia na wanajamii ambao wanakuja maeneo ya Coco Beach pia kuzingatia taratibu za kuingia kwenye maji. Maji na pombe ni vitu viwili tofauti, ndugu zangu, tafadhalini sana. Haya maji hayana uzoefu, hayana ufundi. Unapotambua kwamba umekunywa kinywaji ambacho ni alcohol, usiingie kwenye maji, kwa sababu hakuna waajiriwa ambao wameajiriwa na serikali kwa ajili ya kuokoa watu. Ni basi ni watu ambao wanajitolea, na tumewapa tu hiyo nafasi kwamba kuwaita mabichi boy ili wawe wanasaidia pia kwa ajili ya uokoaji na kuangalia usalama pia wa bahari. Lakini Precaution is better kwa sisi wananchi ambao tunakuja kwa ajili ya kupata huu upepo. Bichi ni ya kwetu, lakini hii bichi isitufanye tukaiona chungu, kwa sababu maafa ni mengi. Inanisikitisha sana nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, pia niendelee kuwahasa ndugu zangu na kuwashauri pia tuzingatie sana, haya maji ni ya kwetu, ni neema ya Mungu, lakini pia tunapoteza nguvu kazi ya vijana, kwa sababu wengi wanakuja huku wanaopoteza maisha ni vijana. Sasa taifa la kesho linazidi kupotea, na pia tunapata tabu kipindi kama hichi. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi, lazima tunatakiwa tuwe imara, vijana ndo tuwe tunahamasisha ili watu waje wafanye kampeni hizi, lakini matokeo yake vijana wanapotelea kwenye maji. Kwa hiyo nikiwa kama mwenyekiti, nawaombeni sana na ndugu zangu wa Coco Beach ambao tumewapa majukumu kwa ajili ya kuangalia usalama, mnapoona huyu mtu hana uwezo wa kuogelea, ni tafadhali mnakwenda mnamwambia hata kiushauri tu, kwa sababu bado hatujaweka sheria kabisa madhubuti ya kuzuia ili eneo, kwa sababu ni vifo vingi ambavyo vinatokea na vinapoteza ili taifa.
Mwenyekiti, labda mmefanikiwa kutambua mwili kwa ndugu, kwa namna ambavyo wameeleza, labda ni mkazi wa wapi, umri wake labda, na kwa majina kama inaweza.
Yeah. Tumefanikiwa kujua kwamba kwa bahati nzuri alikuwa na ndugu zake, na kwa majina anaitwa Ally Hassan, ana umri wa miaka 30, ni mkazi wa Buguruni. Kwa hiyo alikuja na ndugu zake, na ndugu zake ndo wametusaidia kupata taarifa kuanzia walipokuja kwa ajili ya kuja kuenjoy huku baharini, lakini bahati mbaya ndo hilo janga limetokea. Kama mnavyojua ajali haina kinga, lakini precaution is better, narudi pale pale.
Sawa. Mwenyekiti, umesema takriban vifo vitano mpaka sasa katika siku za karibuni. Ni hatua gani sasa mmezichukua nyinyi kama kamati ya ulinzi na usalama ambayo inasimamia eneo hili?
Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tulichukua hatua tangia hiyo wiki iliyopita kuzidi kuboresha usalama huku baharini, especially kwa mida ya jioni saa 12 ambapo inatakiwa hiyo ni mwisho kwa watu kuingia kwenye maji, kwa sababu kunakuwa hakuna uangalizi wa hali ya juu kwa muda wa usiku. Zaidi tu kunakuwa kuna patrol ya polisi ambao wana patrol kwa ajili ya kuangalia ulinzi na usalama, lakini kwenye maji kunakuwa kuna mtu. Kwa huwa tuna wale askari wetu ambao wanaitwa polisi jamii, kazi yao tumewapa mamlaka ya kuangalia haya maeneo ya baharini ili kuthibitisha inapofika saa 12 kunakuwa hamna mtu ambaye amesogea kwenye maji. Lakini hatua nyingine ambayo tumeichukua, tumekaa na uongozi mzima pia wa Coco Beach ambao huko huku kwa ajili ya masuala ya baharini au Beach Boys, kuendelea kuwaasa na kuwaambia kwamba waendelee pia kuwa makini na kuangalia watu wanaoingia kwenye maji ili kupunguza hivi vifo, kwa sababu wanaopotea ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Kwa hiyo tumeliangalia kwa makini sana, na pia tunaendelea kuchukua hatua zaidi ili kupunguza ajali kama hizi zinazotokea ndani ya maji.
Sawa, elimu labda ya matumizi ya fukwe inatolewa kwa ukubwa kiasi gani eneo hili kwa watu ambao wanatembelea hapa, na nguvu kiasi gani imewekwa katika kuhakikisha watu wanapata elimu ya mazingira sahihi kabisa ya kutumia fukwe ili kuepusha majanga kama?
Kwa kweli elimu sio ya kiwango kikubwa sana, ila tunajitahidi kulingana na ukubwa wa eneo letu. Ndio maana tuliunda huu mmoja wana Coco Beach hawa tunawaita Beach Boys kwa ajili ya kusaidia usalama, kuwa train pia watu wanaokuja kwenye maji pia ili kupunguza, kwa sababu eneo hili la beach ni kubwa sana. Ukianzia kuanzia beach Miogo mpaka kuja huku Sea Cliff ni eneo kubwa sana, na ni eneo lote ambalo wote wanakaa. Huwezi ukasema tu kwa siku moja utaweza kumanage kuweka matrainer kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu wale wanahitaji kulipwa, wanahitaji watu wapelekwe shule. Maana maji sio kama ni kitu kidogo, kama unaingia barabarani kwenye udereva kesho umepata leseni au kesho kutwa ndani ya wiki. Maji yanahitaji experience ya muda mrefu, uingie uyaelewe, kwa sababu kuna vitu vingi kwenye maji, kuna viumbe humu vingine ambavyo havitakiwi kushika. Kwa hiyo maji yana mambo mengi sana. Kwa hiyo tunakuta tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kwa kulingana na uhaba pia wa vifaa na hawa mabichi boys ambao ni wazoefu mabaharia wa muda mrefu, lakini wanawapa kidogo kaelimu kidogo kuhusiana na haya maji wanaokuja kufika maeneo ya ufukwe. Tunajitahidi kwa hilo, lakini tunaendelea kuchukua hatua zaidi tukishirikiana na serikali ya juu ili tuweze kuiboresha hii beach yetu pia iwe na usalama wa kisasa kulingana na mahitaji ya kisasa.
Kwa jina naitwa Musa Miamba, ni mwenyekiti wa usalama, uokoaji na utunzaji mazingira katika ile eneo la Coco Beach. Nadhani leo tulikuwepo pamoja kabisa na mwenzetu, wamekuja hao wakiwa kama wanne hivi na huyu akiwa ni mmojawapo wanne. Walikuja kuogelea huku maeneo ya Coco Beach hapa kwetu. Huyu alikuwa kidogo amekunywa pombe kidogo, kwa hiyo alikuwa anaogelea pembezoni mwa hii bahari.
Na mazingira aliyokuwa anaogelea na kipindi amekunywa, ikajitokeza changamoto, akapigwa na wimbi. Na kipindi amepigwa na wimbi haikuchukua muda mrefu, baada ya kumwangalia tukamwona huyu mtu hatumuoni, ikabidi tuwaingize kikosi cha uokoaji, kikawa kinaendelea kufanya utaratibu wa kutafuta yale mazingira, tukaja tukampata. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo mpaka kuja kumpata. Tulivyompata ni bahati mbaya ndio hivyo tena, mwenzetu hatupo naye.
Mpaka sasa ametambuliwa labda na wanafamilia ambao walikuja pamoja naye, labda na hatua gani zimechukuliwa sasa kwa mamlaka?
Hatua ndugu zake wapo. Ndugu zake wapo, yupo mjomba wake, yupo binamu yake na hao ambao waliokuwa wanakuja nao. Wote ni familia moja. Kwa hiyo ndugu zake kwa kifupi wamepatikana, na kiserikali nadhani polisi wapo, wamefika muda mwafaka. Nadhani hata mkuu wetu wa wilaya anaelewa vizuri, kwenye jopo lake lipo, mwenyekiti wa serikali zetu wa mitaa yupo hapa na yeye amefika kwa wakati. Au nadhani serikali kiujumla imefika kwa ajili ya kuangalia tukio hili, nadhani na kumchukua hapa alipo, gari linakuja sio muda mrefu na kumpeleka hospitalini kufuata kuna utaratibu mwingine kuendelea.
Kama sehemu sasa ama kama uongozi wa kikosi hicho cha uokoaji, ni taratibu gani ambazo huwa mnazifanya kwenye matukio kama haya yanapotokea?
Matukio kama haya sisi taratibu zetu ni kwamba kwanza tunataka tuhakikishe watu tuko kwenye maji kwanza wanakuwa salama salama. Utaratibu wetu wa kwanza. Wa pili, kuna changamoto ndogo kama hizi zinajitokea kwa wale watu ambao wanayekunywa chochote kitu. Ila kwa Watanzania kwa hasa ni kwamba wasinywe pombe, wakiwa wamekunywa pombe wasiingie kwenye maji. Ukiona umelewa usiingie kwenye maji, na ukiingia kwenye maji hakikisha uwe una boya la kuogelea, lile linakufanya unaelea juu na kwa usalama wako wewe zaidi.
Ndugu ambao walikuwa wameambatana pamoja na mwenzetu wenyewe hawakuona ama wenyewe walikuwa katika hali gani wakati yeye anapotea?
Kwa ufupi wao walisema kwamba walioga pamoja kuna muda fulani, alafu akaondoka yule wale wakabadilisha nguo, ila yeye huyu hakubadilisha. Na kwa sababu alikuwa kama mlevi akawa anapiga piga kelele, na sisi wenyewe wote tulikuwa tunamuona kwa muda ule. Sasa hatukuwa yani kunajua kumwangalia mtu masaa 24 inakuwa ni ngumu. Ila kuna muda fulani baada ya kumuona sasa huyu mtu alikuwa anapiga kelele hapa hatumuoni yuko wapi, ndio tunamtafuta bwana aliingia sehemu fulani. Kumwangalia katika ile mazingira, kwa sababu alikuwa tayari amepigwa na wimbi amezama chini. Kwa hiyo tulipokuwa tunatafuta tumeteki kuna muda kidogo kama dakika 10 au 15 ikawa imepita.
Taratibu za kumtafuta kama ambavyo umesema zimechukua muda wa takriban dakika 10, 15. Ni hatua gani mlizichukua kuanzia mwanzo mpaka mnakamilisha tukio la kuokoa mwili wake?
Hatua ya kwanza, sisi ni waogeleaji. Sisi ni life saver. Tuna uwezo mzuri, tumesoma, tuna uelewa mzuri wa uokoaji. Taratibu yetu ya kwanza lazima twende kwenye eneo husika alipozamia, tumtafute pale chini, aidha kwa kuzamia au kwa kufanya utaratibu mwingine wote. Kwa hiyo hatua ya kwanza sisi tuliyoifanya ni kwenda kumtafuta mwenzetu. Hatua ya pili tumemtoa nje. Tulivyomtoa nje tukatafuta ndugu zake faster. Walivyopatikana ndugu zake tukabidi tuwataarifu viongozi wetu. Na bahati nzuri viongozi wetu wamefika kwa wakati, askari wetu wamefika, mwenyekiti wa serikali za mitaa amefika, mkuu wa wilaya taarifa hiyo anayo vizuri, katuma jopo lake linaendelea kufanya utaratibu hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.